Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Na tunaomba tukae sawa sasa. Mgeni wetu tayari amekwisha kufika, kwa hiyo naomba hapo getini pia tuwaachie waandishi wa habari wafanye kazi yao, na wengine wakati tunajipanga, na pia tunaomba utulivu, lakini pia tunaomba wageni waalikwa ambao mmealikwa, mnaweza mkashika nafasi upande wangu wa kulia ambapo kuna meza, na hapa mbele ni kwa ajili ya waandishi wa habari. Karibu sana Madam Wema Abraham Sepetu ndani ya Unicorn Hygiene, ambao sisi ndio wazalishaji wa Supermet Sanitary Pads. Naam, huyo ni Madam Wema Sepetu anashuka kwenye gari hiyo aina ya Benz. Naam. Umependeza. Karibu sana Madam Wema Sepetu ndani ya Unicorn Hygiene. Naam. Karibu. Wageni waalikwa ambao tuko nje mnakaribishwa kuingia ndani. Karibu sana Madam Martin. Karibu City. Naam. Wageni waalikwa mnaweza mkashika nafasi upande wa pili. Tuna jambo letu hapa. Madam Wema Sepetu anaongea na waandishi wa habari. Kwa hiyo mtegemee kusikia lolote hapa kwa yale maswali yenu na vitu vingine vingi, lakini kubwa ni kuhusiana na Supermet Sanitary Pads ambayo siku ya leo yeye ana jambo lake la kuongea na nyie. Niwashukuru sana kwa wageni waalikwa wote ambao mmekwisha kufika katika eneo hili hapa, na moja kwa moja nianze kuwatambua baadhi ya watu ambao wamekwisha kufika. Meza kuu kama ambavyo mnamuona, yuko Madam Wema Sepetu ambaye najua yeye mtaongea naye baadaye, lakini pia wako watu kutoka Supermet Sanitary Pads ambao ndio wenyeji wetu siku ya leo, na tuko na Mr. Goodluck ambaye ndiye atakuwa mwenyeji wetu, naweza nikasema hivyo, na atatuelezea mengi kuhusiana na Supermet Sanitary Pads. Kwa hiyo moja kwa moja bila kupotezea muda wa waandishi wa habari, nimkaribishe Mr. Goodluck.
Nikae.
Waandishi wametaka ukae.
Okay, sawa. Thank you very much. Nimesahau kusema kwamba mimi pia ni msanii wa kuigiza. I am a very good actress. Award winning to be specific. Alright, ndugu waandishi wa habari, ndugu zangu, naona vipenzi vyangu, Wema lovers na wengine wote. Kwanza na imani wote mko salama. Kabla sijaanza kuongea, I would like to thank God. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa siku ya leo, because nina imani kuna wengi wetu ambaye wako mahospitalini, Mwenyezi Mungu awaafu, na kuna wengine ambao wameshatangulia mbele za haki, basi Mungu awarehemu. Kabla sijaendelea, nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa serikali yangu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuwawekea mazingira rafiki wawekezaji mbalimbali ili waweze kutupatia sisi ajira zinazotufikia sisi wote. So thank you very much serikali yangu. Lakini kwa kutumia nafasi ya kipekee mno, ninalo la kumwambia rais wangu, mama yangu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba ninakupenda sana na nashukuru kwa yote ambayo unaendelea kufanya. Sisi kama Watanzania tuko nyuma yako, tunakusupport na tunajivunia kuwa na rais kama wewe. So asante sana.
Nitumie nafasi hii kubwa kuwatangaza kampuni ya Unicorn Hygiene ambayo ni wasambazaji na watengenezaji wa Supermate Sanitary Pads, na niwashukuru kwa kuweza kuniona na kunithamini na kujua thamani yangu na mchango wangu kwenye jamii. Which one? Too much people. Next time we'll do it. Bye bye. Thank you. Simu yangu. Kuna mtu ana simu yangu. Nani? Bye baby, bye. Who has my phone? Kuna mtu ana simu yangu. Bye guys. Asanteni jamani kwa kuitikia wito kwa kuja. Nawashukuru. Naingia kwenye benzi yako kama
Kwenye benzi yako.
Ya michango.
Ah.
Hii nini? Hii ni benzi.
Muda ule imefika amekaa pale anaongea huyu jamaa
Piga picha gari. Choka, piga engo zote.